Milioni, mtu ambaye alimpa jina moja, sijui jina gani lile, Che Fondoh Malone, alimpa jina gani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana leo Jumapili, ilikuwa tulivu kama kawaida yangu. Nilishiriki ibada kama kawaida leo Dominika ya 20 mwaka wa kanisa, na leo ni tarehe 20. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama Balozi Grant. Nimefarijika, nimefurahi mno. Yale ambayo nilikuwa natarajia ndo haya ambayo sasa hivi ndo yameanza kuonekana. Kwa kweli unapoongelea swala la kwamba eti nilimpa jina Che Malone, yule nilimpa jina la Che Malone Fondoh ambaye nilimpa jina la Shoko Mzoba Mashine, kwa yale anayeyafanya pale nyuma, jinsi palivyotulia. Kwa wale wanaofuatilia hizi wizara za mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, naweza kusema yule jamaa namfananisha na ule mheshimiwa wa Chalinze yule Ridhiwani Kikwete, wizara yake ya utumishi, nafikiri mwenyewe umeona ilivyotulia, ndo kama Che Malone Fondoh jinsi alivyotulia. Yani namfananisha wizara ya ilivyotulia ya Ridhiwani. Kwa hiyo Che Malone kama Che Malone Fondoh, na sio yeye Che Malone kwa kweli. Wengi niliwapa majina, nafikiri mwenyewe ulimuona kama Wilo Isomba Onane ambaye nilipa jina la Spring Machine. Unamuona jinsi anavyokwenda, jinsi anavyonyumbulika. Kwa kweli leo nimefarijika, nimefurahi mno. Dodoma sio timu ya kubeza, isipokuwa waliingia kichwa kichwa, waliishi mazingira ya kulimia dole, na kama ulivyoona kilichotokea ndo kama kile leo, ndo yale yale. Tumepiga pila sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Hali yao tunaifahamu Dodoma Jiji. Nilitaka kuwashangaa sana.
Watu wa mji mkuu.
Nilitaka kushangaa Dodoma, sio kwamba napabeza sana Dodoma, unajua ndo kwenye mji wetu mkuu Dodoma. Sasa nitaka kushangaa hivyo Dodoma kabisa, Dodoma Jiji ije shindane kabisa mziki wao na timu kama hii. Sababu nikiangalia Dodoma sidhani kama kweli pale kuna mtu ambaye ashaye kufika hata Uganda au Kenya. Nafikiri hata passport wale sidhani kama kweli wanazo. Kwa hiyo wamekutana na timu moja yenye uwezo wa hali ya juu, bado kile kiharufu cha Uturuki bado tunacho kile kiharufu cha kina Wotman yamewakuta kama aliyowakuta. Hii ngoma dozi wamevamia, dozi sio size yao, lakini wote kwa wote nafikiri bahati nayo iliwaangukia katika timu ambayo kwa mara ya kwanza sisi tumekosa goli nyingi ni Dodoma Jiji. Tumekosa goli zaidi ya 10 na kitu. Tungezipata zile goli 10 zaidi ya kitu na zile tulizozipata singekuwa gari kabinizo hali sasa hivi watu wangekuwa ilike ilike mshike mshike, ingekuwa hatari, ingekuwa tsunami, singekuwa kitu gani, yani vuguru vagalaga. Lakini Mungu amejalia ndio hichi tulichopata goli mbili, aliyokula amekula. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi ndugu yako nikiwa kama Balozi wa Grand, sina mambo mengi kivile leo, na enjoy na furahi kama unavyoniona.
Wakati na peluzi hapa kidogo, nilikuwa na peluzi nijue huko mtani vipi. 2-2, mtani ameshinda 2-2.
Kwa mashindano ya kimataifa mimi niko na mtani, japo wenzetu wako chekechea. Watu wenzetu, japo wenzetu wako chekechea na wamepata goli mbili, lakini nimefuatilia ile timu sidhani kama kwa mfano ile timu ndio ingekutana na sisi wangekula hata goli 50 kwa kikosi changu nilichokuwa nacho mimi.
Kwa nini?
Kwa vile wamekutana wenyewe kwa wenyewe, wazee wa chekechea kwa chekechea ndio waliokutana ndio hayo. Lakini sisi unajua wazee wa form 6 sio wazee, sio tena chekechea, sisi wazee wa aeroplane. Kwa hiyo walichokipata kwa kweli nawapongeza, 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 nawapongeza kwa sababu mimi mashindano ya kimataifa na kuwa niko na timu yote ambayo inacheza mashindano ya kimataifa.
Wewe umepiga salute.
Kama kawaida unajua Moses.
Ulimpa jina gani Moses Phiri?
Moses Phiri yule ni Moses Phiri, ni military police MP military police, mzee wa saluti. Yaani wale wanajeshi wana polisi wao ndio wanaitwa MP. Kwa military police nafikiri mwenyewe kama umemwona yule ni waji na yeye Moses na mimi ni Moses, japo mzee wa mipasi milioni. Unajua majina ya Moses hata mtaani kwenu nafikiri hayupo hata mmoja. Majina ya Moses watu wapewage hivyo hivyo tu, yani mradi upewe jina la Moses. Majina ya Moses unaweza kukuta mtaa mzima. Labda mtaa mzima, labda kama Magomeni Mapipa mzima pale anaweza kupatikana Moses mmoja au asiwepo kabisa. Majina kama Moses wapewage watu ovyo. Ana uwezo Moses kama tunavyomuona. Military police, mzee wa misaluti, ana kila kitu Moses kama Moses, ana ball balance, ana ball technique, ana ball food, amekamilika kila kitu ambacho wewe unachokijua katika ufalme wa soka. Kwa kweli wana Simba tumefurahi, tumeenjoy.
Kwa mara ya kwanza hauwezi ukaamini, tangu nimefuatilia timu yangu ya Simba Sports, kwa mara ya kwanza leo ndo tumepiga pasi milioni 125. Nimehesabu mpaka pale nilipo, kichwa chenyewe kinaniuma.
Milioni 125.
Pasi milioni 125. Pira Sapeda, pira leo ulikuwa mkubwa mno, ulikuwa mpira mzuri, mpira safi kabisa. Nimeenjoy, nimefurahi kwa kweli leo, nimefarijika, nimefarijika mno, nimefarijika mno.